Tupo hapa kama ni shughuli zetu ambayo ni mikakati ya kitengo cha lishe kupitia Wizara ya Afya Pemba. Kwa sasa tuna mikakati kama minne hivi ambayo tuna kwenye jamii, hospitali, lakini pia vituo vya afya, lakini pia tunafanya kazi na maskuli. Kwa hiyo hapa tuko kwenye shehia ya Mihogoni pamoja na Shumba Vyamboni ili kuweza kuboresha huduma za afya vijijini kwa jamii. Kule ndo ambapo tunaweza tukagundua kesi tofauti ambazo ziko kule. Na ukizingatia katika shughuli yetu hii ya afya na lishe vijijini, watu wengi sana wanaitikia mwito na tunakuta changamoto nyingi sana. Kuna wamama wengi ambao wanakuwa wanajifungulia nyumbani, watoto hawapati chanjo, hawana makadi. Kwa hiyo hapa tunawagundua na kuanzisha huduma za hospitali, kuwapeleka hospitali na kuanzishiwa makadi pamoja na kupata chanjo. Lakini vile vile kuna kesi ambazo tunazigundua za utapiamlo huku vijijini na kuzipeleka hospitali na kuweza kuanziwa matibabu ya lishe, kwa sababu kule ukizingatia chakula tiba kinapatikana. Kwa hiyo tunawapeleka vituo vya afya na kuunganisha na wahudumu wa afya pamoja na wahudumu wa afya ambao ni CHW kwa ajili ya kuwafanyia follow up kule majumbani. Kwa hiyo hapa tuna huduma zote ambazo tunazitoa. Kuna huduma ya chanjo kwa watoto kuanzia wanapozaliwa mpaka miaka 5. Kwa hiyo tuna wamama wajawazito, lakini pia kuna wale vijana balehe wote ambao wanatakiwa kupata chanjo ya HPV hawajapata maskulini, wapo kwenye jamii. Tuliwataka hawa CHW wakusanywe kwa ajili ya kuja kupata hizo chanjo hapa. Kwa hiyo lengo letu ni kuboresha huduma za afya huku vijijini na kutoa elimu watu waweze kutumia hivi vituo vya afya inavyopaswa kabisa. Kwa hiyo tukisha kuwapata hapa, tunawapa connection na hospitali kwa ajili ya kuendeleza huduma zinavyotakiwa. Lengo ni kutumia vituo vya afya na mahospitali kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu anajitahidi kuboresha huduma za afya na kujenga miundombinu mizuri, lakini pia na kuleta wataalamu tofauti tofauti kwa ajili ya kuboresha huduma za afya. Sasa hivi tunatakiwa tumsapoti rais wetu, lakini pia na sisi jamii tuwe na uelewa wa kuvitumia hivyo vituo vya afya. Tusikae majumbani mpaka tukawa na shida kubwa sana na kuweza kwenda hospitali. Tutafute wahudumu wa afya wako wapi ili waweze kuwapa mwelekeo, na wale wahudumu wa afya watawapa mwelekeo inavyotakiwa, kwa sababu wamesoma, wamepewa training kwenye programu zote ambazo zinahusiana na mama na mtoto. Kwa hiyo wako vizuri kwenye jamii kwa kutoa elimu, lakini pia na kutoa rufaa kwenda vituo vya afya na kituo cha afya kwenda hospitali. Kwa hiyo lengo tu masheha wa shehia waweze kukaa na jamii zao ili kuweza kujua tatizo liko wapi na kuweza kuwataka wahudumu wa afya wote waliopo kuja kwenye shehia ile na kuelezea tatizo na kulitolea elimu ili watu wote wawe na uelewa kuvitumia vituo vya afya kwa ajili ya kwenda kutumia watoto wapate chanjo inavyotakiwa, wamama wahudhurie kliniki pale tu wanapojisikia ujauzito, lakini pia watoto wagundulike mapema kama hali yao ya lishe iko duni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jamii wameitikia wito. Sasa hivi watoto wengi wanafika chini ya 200 na hapa wapo leo tunawapatia huduma, lakini pia tunafanya cooking demonstration ya kupika uji, kuwaonyesha kama uji unatakiwa upikwe hivi, kwa vile watu wote wana uwezo wa kupata hivyo ambavyo tumevitumia. Sasa hapa tupo pia na kuna watu ambao tumekuja nao kituoni kwa ajili ya kuwafungulia makadi, lakini pia na mama wenyewe kapata chanjo, lakini pia tumemwambia kesho tu asubuhi aweze kuja hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi, kwa sababu hapa hatuna vipimo vingine vya ziada. Kwa hiyo wanapewa rufaa waje kituo cha afya. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali, na sasa hivi tumesapotiwa na watu wa USAID Afya Yangu ambao wanasapoti katika hii shughuli yetu ya afya na lishe vijijini. Tunaomba pia serikali na watu wote waweze kujua hii ina umuhimu kuanzia huku vijijini kuweza kugundua kesi na kuweza kuvitumia vituo vya afya na mahospitali inavyopaswa.